Leo katika bunge la 12 mkutano wa tatu, Rais John Joseph Pombe Magufuli amemteua Kassim Majaliwa Kassim, mbunge wa Ruangwa, kuwa waziri mkuu. Mbunge huyo wa Ruangwa Kassim Majaliwa Kassim ndiye alikuwa waziri mkuu kipindi cha awamu yake ya kwanza John Magufuli 2015 mpaka 2020, na amemteua tena kuendelea na wadhifa huo ama kuendelea na cheo chake hicho cha waziri mkuu, sababu ni mtu ambaye amekuwa naye sambamba sana, ni mtu ambaye amefanya naye kazi sana, na pia ukiangalia katika kampeni zake ni mtu ambaye amezunguka mikoa mingi. Inawezekana hata kushinda Rais Magufuli mwenyewe kumpigia kampeni kwamba mgombea huyo wa CCM ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ikumbuke kwamba anakuwa anashika rekodi ya pili, yani anakuwa ni waziri wa pili kuhudumu kama atadumu mpaka mwaka 2025 kuwa waziri ambaye amekaa madarakani miaka 10. Hii ilifanywa na Frederick Sumaye chini ya awamu zote mbili za Benjamin William Mkapa, yani 1995 mpaka 2005, ambapo ndiye waziri mkuu ambaye alikaa madarakani kwa kipindi chote. Pia ukiangalia waliotoka mawaziri wakuu 10 ambao tumewapitia sasa, huyu wa 11, ukiondoa mmoja huyo bwana Sumaye, wote hao ama mheshimiwa Sumaye, wote hao wamehudumu kwa miaka tofauti tofauti, yani chini ya 10, mwingine 8, mwingine 7 na mpaka mwingine miwili kama Edward Ngoyai Lowassa. Sasa hii nini? Hii maana yake ni kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekuwa na imani kubwa sana na Kassim Majaliwa. Watu wengi walikuwa wanadhania kwamba Majaliwa angepigwa chini, yani wengi walikuwa wanampa priority kubwa Suleiman Jafo ambaye alikuwa ni waziri wa TAMISEMI chini ya John Magufuli, yani 2015 mpaka 2020. Na ni ukiangalia awamu ya Dr. Magufuli ni mtu waziri wa TAMISEMI ni mtu ambaye amekuwa akifanya shughuli zote za serikali, tofauti na awamu nyingine ambapo shughuli za serikali zilikuwa chini ya waziri mkuu, lakini shughuli nyingi za serikali safari hii zilikuwa chini ya TAMISEMI.
Waheshimiwa wabunge, naomba usikivu wenu ili katibu wetu aweze kusoma matokeo.
TAMISEMI ndio imekuwa ikisimamia ujenzi wa barabara, imesimamia ajira, yani kuajiri vijana na shughuli nyingi sana za serikali.
Mheshimiwa Spika, wabunge waliokuwepo bungeni walikuwa ni 371
Hivyo watu wengi waliamini kwamba kwa sababu Jafo amesimamia shughuli hizo na amefanya kwa weledi mkubwa, inawezekana kabisa angepewa waziri mkuu, huku wakizani kwamba Kassim Majaliwa Kassim ataachwa ama atapigwa chini, lakini imekuwa tofauti sana.
na kwa idadi ya ambao hawakuwepo ni 13. Wabunge waliopiga kura ni 371. Idadi ya kura za hapana ni 63 na idadi ya kura za ndio ni 304.
Magufuli kama alivyosema alipokuwa akimwapisha mwanasheria mkuu wa serikali, alisema uongozi wake ama utendaji wake wasiwe na wasiwasi, wengi nao, sababu mafaili yake yanaambatana sana na utendaji wa watendaji wake hao, hapa akimaanisha wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na makatibu wakuu, huku akisema atakuwa na changes
Waheshimiwa wabunge, kwa kura hizo basi naomba kutangaza.
kidogo kwenye baraza la mawaziri. Watu walidhani baada ya kusema baraza mawaziri kwamba moja kwa moja waziri mkuu naye litamkuta, lakini hapana. Hapa baraza la mawaziri nadhani katika ni mawaziri katika wizara tofauti tofauti, na huku akijinadi kwamba sasa hivi ana choice kubwa sababu ana wabunge wengi sana wa CCM na ni wabunge ambao wana uweredi. Yani ukiangalia mchakato wa upatikanaji wa wabunge safari hii especially ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, yani ulikuwa ni mchakato ambao ulizingatia itifaki ilizingatiwa, yani haukwenda na upendeleo, bali watu waliangalia CV zao, mafaili yao, huku wakiangalia weledi zaidi. Sasa hapa inamaanisha kwamba John Magufuli ana choice kubwa sana ya kuchagua mawaziri. Tutegemee kuona baraza la mawaziri hivi karibuni, sababu wabunge wote wameapishwa sasa, kuanzia mkutano wa kwanza mpaka jana mkutano wa pili, wabunge wote walikwisha kuapishwa. Hivyo kuanzia sasa tutegemee kuona majina ya mawaziri kupitia wizara tofauti tofauti. Je, tutegemee kuwaona kina Mwana FA ndani ya wizara, yani kama mawaziri ama manaibu waziri? Labda tutamuona Mwana FA ama mwanafalsafa katika wizara ya michezo na nini. Hayo yote yanawezekana sababu Dr. John Magufuli ni mtu ambaye amekuwa na imani kubwa sana na vijana, hivyo kuna possibility kubwa ya baraza lake la mawaziri likawa la vijana wengi, sababu vijana ndio nguvu kazi. Vijana ndio ambao wanajituma, vijana wanapiga kazi kutafuta sifa, unajua. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ya Bill Media. Mpaka muda mwingine, bye.